La kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama na uhai huu, na la pili kuhusu maandalizi ya timu yetu ya Mlandege Sports Club. Tumejiandaa kwa kweli vizuri. Kwanza tumesaini watu wa kazi safari hii, kwa sababu safari hii Mungu akitujalia tunahitaji ubingwa. Na katika maandalizi yetu ni mazuri sana katika mazoezi na hata performance ya wachezaji na hata katika friend match zetu tuliocheza, friend zetu zote tumecheza mechi nzuri na tumeshinda, na hata wachezaji kwa kiwango kizuri. Na ilikuwa upungufu wetu wa kipindi cha nyuma ilikuwa mambo ya striking na midfielder basi, lakini sasa tumeongeza watu striker wazuri sana na midfielder tumeongeza kidogo, na defense tumeongeza, goalkeeper wetu katoka tumeongeza na mwingine, na kwa kiujumla yani sasa hivi tuko vizuri na tunajiandaa tukijaliwa kwa kutaka ubingwa safari hii. Kwa sababu watu wali kidogo katika mambo ya kuingia katika top 5 kuna misunderstanding kidogo ilikuwa wachezaji wengine, unajua wengine wamekasirika, wengine hawachezi, walikuwa wengine, lakini kwa kipindi hichi Mungu akitujalia sasa tunataka ni ubingwa, kwa sababu sasa hivi tushazungumza na management, makocha tupo katika hali nzuri, tupo katika muungamano mzuri na wachezaji hata na viongozi. Kusema la ukweli, sasa hivi safari hii Mungu akitujalia msimu huu tunataka ubingwa. Kwa kutoa wachezaji kupeleka timu ya Dar es Salaam kwa Mlandege, hii ni kawaida yao. Yaani kwa sababu Mlandege ukija, kwa sababu Mlandege ni kioo cha jamii. Watu wanakuja kuangalia Mlandege mpira wao wanavyocheza, na hata safari matoleo tuliyoyaingiza na uhakika Mungu akijalia yanatoka tena. Na tujalia na mwaka huu pia wataondoka kama sio wachezaji watano, sita, lakini ili mradi wataondoka wataenda zao kucheza Dar es Salaam ambapo majaliwa. Hoja ufanye kazi vizuri na wasikilize na walimu na viongozi kwa kimfumo tunaokwenda nao, na uhakika watatoka wachezaji kwenda zao Dar es Salaam. Kwa kiukweli mimi siwezi nikasema kwamba kimtazamo wangu uko wapi na wapi, lakini kwa kimtazamo ulivyo uwanja umetengenezwa, inabidi utumike uwanja uliotengenezwa wa Amani kwa sisi Wazanzibari, kwa sababu pia tuone mpira ladha nzuri, kwa sababu viwanja vya Mau kwa kweli vishaanza katika hali iliyokuwa si nzuri zaidi, lakini kama uwanja wa Amani upo, tunawaomba mawaziri hata rais mheshimiwa pia tunawaomba kwamba watufanyie hii hisani ya ligi yetu izidi kukua zaidi, tupate uwanja wa ndani wa Amani.